This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuleta mambo machache na pia yanaweza kuwa mengi. Haleluya. Kwa hivyo sitaki nijilimit na uchache wa maneno. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ni muhimu tuweze kuelewa mambo haya, na kila wakati huwa tunataka kuelewa makusudi ya Mungu na mwito huu wa Mizpah, makusudi ya Mungu na madhabahu haya, makusudi ya Mungu na kutukusanya pamoja katika haya madhabahu. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba madhabahu haya ni zaidi ya mlima wa maombi. Praise the Lord. Yes, this is a prayer mountain, is a prayer center. Watu huja na mahitaji mbalimbali, wanayaleta mbele za Bwana, na Mungu aliye mwaminifu katika kujibu maombi huwa anajibu, huwa anatenda, huwa anatimiza. Bwana asifiwe sana. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu anapotuleta katika madhabahu haya, ametuleta mahali ambapo ni zaidi ya prayer center. Hallelujah. Ametuleta mahali ambapo ni zaidi ya mlima wa kuomba mahitaji ama kuombea mahitaji yetu. Hallelujah. Mizpah is an apostolic commission. Ni huduma iliyo na mwito wa kiutume. Ni huduma ambayo inatumikia makusudi ya Mungu. Hallelujah. Katika kiwango cha kiutume. Praise the Lord. Na kusudi la Mungu katika mwito huu wa kiutume ni kuweza kumobilize waombezi, kuleta pamoja waombezi, kuequip waombezi, kuwainua waombezi, to an extent pia kutrain waombezi. Hallelujah. Na after the equipping, after the mobilization, after the training, hawa watumishi wa Mungu ambao ni waombezi wanakuwa released. Hallelujah. Wanapewa a commission hata wao, either ni a personal commission ama ni a corporate commission. Kwa hivyo hakuna muombezi anafaa kuja Mizpah na atoke bila kushirikishwa kwenye makusudi matakatifu ya Mungu ya madhabahu hayo ama ya mwito huo wa haya madhabahu. Kwa hivyo sisi sote ni chaguo la Mungu ili aweze kutushirikisha kwenye makusudi matakatifu ya moyo wake. Hallelujah. So you are here sio tu kuleta mahitaji yako mbele za Bwana. Uko hapa pia ili Mungu aweze kupata nafasi ya kukushirikisha kwenye ajenda ya moyo wake. Glory be to God. Kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu amechagulia waombezi. Amen.
Kuna kazi ambayo Mungu amechagulia wale ambao husimama katika pengo. Na Mungu huwa anachagua hata mahali ambapo ataleta watu hao. Usiulize kwa nini sikuenda kwenye madhabahu mengine, kwenye milima mingine. You are here sio kwa sababu hapa tu ndio pana open heaven. Hallelujah. Sio kwa sababu only in Mizpah maombi huwa inajibiwa. Maombi inaweza jibiwa hata kwa barabara, hata kabla haujafika Mizpah. Ni kweli unaweza panga kuja Mizpah na hata kabla haujafika Mungu awe amejibu maombi yako. Hallelujah. Wengine huwa wanafika na baada hata kuregister, pengine atakuwa hapa siku 7, hata baada tu ya kumaliza tu siku ya kwanza, hata pengine within 1 hour majibu yake amepokea. Hizo siku 7 atakuwa anafanya nini? Hallelujah. Hapa ndipo unaelewa ya kwamba I am here more than just presenting my needs before God. Lazima uelewe ya kwamba there is a bigger agenda ya Mungu na wewe kuwa kwenye madhabahu haya. Amen. And that's why you are here to receive a full package. Full package ni kumaanisha kuna sehemu ya maombi yako, matamanio ya moyo wako, kuna sehemu ya my expectation yako ambayo umeleta mbele za Bwana, ile umekuwa ukiombea tangia ulipokuja, ile ulikuja umepanga, ile uliweka kwa prayer list yako. There is that part of it. But also it is good to know there is also a package inatoka kwa Mungu. Glory be to God. And so it is good for us kuelewa so that tusipoteze portion ambayo Mungu ametuitia katika haya madhabahu. Glory be to God. So we gather here sio tu kwa mahitaji yetu, lakini pia kushirikishwa kwenye agenda ya Mungu ya majira. Mtu angesema amen. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati Mungu ametuleta Mizpah, kuna kazi ambayo inafanyika ndani yetu. Amen. Kuna kazi ya Roho Mtakatifu ambayo inaambatana na mandate ya mwito huo wa hayo madhabahu ambayo inaendelea ndani yako. Na hiyo kazi ni ya kukutayarisha. Amen. Hiyo kazi ni ya kukuandaa ili baada ya wewe kung'olewa kwa hayo majaribu, kusaidiwa, kupiganiwa, kuwezeshwa, basi uwe unaweza kusimama na kutetea, kama vile Yesu alimwambia Simon akamwambia, nimekuombea that your faith will not fail. And when you are strengthened. Amen. If you can have that, Luke 22:31, 32. Na utakapong'oka. Petero akaambiwa ya kwamba wakati utakapong'oka, ujue una jukumu la kuwaimarisha ndugu zako. Haleluya. Kwa hivyo ujue ya kwamba baada ya wewe kushindaniwa na Bwana, baada ya wewe kusaidiwa na Bwana, baada ya wewe kuona muujiza wako, there is a responsibility and a burden ambayo imewekwa juu yako kuhakikisha ya kwamba other people out there, they are beneficiary of your miracle. They have benefited from your restoration. Hallelujah. Watu wengine ni beneficiary wa ile moto ambayo umebeba. Kama utabeba moto wa ushindi, ujue kuna watu ambao watategemea hiyo moto hata wao wafanyike washindi katika jina la Yesu. Glory be to God. That is why Mungu majira haya ana tu release kama intercessory ambassadors. Na miaka mingi Mizpah Imekuwa katika nafasi hiyo ya ku raise up intercessors na kuwa commission kama ambassadors wa uombezi, kuenda manyumbani kwao, kusimama katika pengo, kutetea makusudi ya Mungu katika hizo jamii, kwa kuharibu na kubomoa kazi zote za shetani na kuinua madhabahu ambayo itatetea kizazi na vizazi. Praise the name of the Lord. Na mimi naomba kama umekuja Mizpah leo katika jina la Yesu, usipitwe na majira na neema ya majira haya. In the mighty name of Jesus. Ushirikishwe katika makusudi matakatifu ya Bwana. Kile ambacho anafanya na waombezi majira haya, hata wewe ufanyiwe. Inua mkono, sema ninakubali katika jina la Yesu. Amen. Maana majira imefika mwisho ya waombezi kukaa tu katika kusimamia mahitaji yao wenyewe. Mungu anatafuta watu ambao anaweza kuwatuma, anaweza kuwatumia, kama vile alimchagua Yeremia, akamwambia nimekuchagua Yeremia na nimekupa nguvu na uweza. Kazi yako kutoka leo ni kuharibu, ni kubomoa, ni kusambaratisha, na kazi yako pia ni kuinua na kujenga. Praise the name of the Lord. Wengine wetu hapa ni kama Gideoni. Oh, hallelujah. Watu wa kuamka usiku na kuharibu madhabahu ya vizazi, madhabahu ambayo imekuwa ikinena kinyume na makusudi ya Mungu katika hiyo jamii. Naomba katika jina la Yesu, may you receive a commission from this altar as an intercessory ambassador. Katika jina la Yesu, may we receive an ordination as an intercessory priest, ambao tutarejea manyumbani, tutarejea kwetu manyumbani, tutatetea vizazi, tutaharibu mipango, tutabomoa madhabahu ambayo imeinuliwa kinyume, hiyo madhabahu ya waganga. Katika jina la Yesu, hatutakuwa watu wa kulia tu mbele za Bwana, tutabebana na nguvu na mamlaka. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sio tu kusimama mbele za Bwana na kumsihi Mungu akutendee basi, lakini unaweza simama mbele za Bwana na kumwambia Mungu, niko tayari. Hiyo madhabahu haitagojea mwingine, mimi ndio nitakabiliana nayo. Nimegundua kuna madhabahu imekuwa ikinena mabaya, kuna madhabahu ambayo imekuwa ikiharibu ndoa, kuna madhabahu imekuwa ikinena umasikini, kuna madhabahu imesabotaji masomo ya watoto wetu. Hata hii maeneo ambayo ninaishi, kuna madhabahu ya uganga na uchawi na ushirikina. Hiyo ni ajenda yangu, nipe moto wa kupeleka niangamize hiyo madhabahu. Oh, hallelujah. That is the major reason kwa nini Mungu huwa anatuleta pamoja katika madhabahu haya. Praise the name of the Lord. Yes, there is your part, there is your need. Na apostle siku moja miaka kadhaa imepita akatuambia ya kwamba mahitaji mengine ambayo huwa tunaleta mbele za Bwana ni kabarabara, ni ka channel ambako Mungu alitafuta kakufikisha hapa. Yaani hiyo mahitaji haikuhitaji 7 days of prayer and fasting. There is a bigger agenda ambayo ilihitaji siku 7 za kukaa na wewe mbele za Bwana. Oh, hallelujah. There is a bigger agenda ya Musa kwenda kukaa na Mungu mlimani 40 days and 40 nights. Praise the name of the Lord. The bigger agenda haikuwa tu apewe the 10 commandments aletee wana wa Israeli. There was a bigger mandate ya Mungu na Musa, na hiyo lazima ingetimia. Agenda yako ya hiyo ndoa haikuhitaji one night. Ungeombea nyumbani and it is sorted. There is a bigger agenda ya Mungu na madhabahu haya na maisha yako.
Kwa hivyo lazima ungetafutiwa nafasi ya kushikamanishwa na madhabahu, na siku moja haingetosha, siku mbili haingetosha, hata niseme safari moja haingetosha. Kwa hivyo unahitaji safari nyingine na safari nyingine na safari nyingine na safari nyingine. Tukikuona hapa mwaka mzima, tutajua ajenda yako ni zaidi ya hiyo ndoa. Haleluya. Ajenda yako ni zaidi ya hiyo ndoa. Hii tabia ya kwenda ukirudi, kwenda ukirudi, kwenda ukirudi, kwenda ukirudi, kuamka saa 6, saa 9, kuomba usiku na mchana. There is a bigger agenda. Wewe jilete mbele za Bwana ukitaka kujua kile ambacho Mungu anapanga na ule mwito amekuitia wa uombezi. Ni vizuri kujitambua ya kwamba vile ninajiona na vile ninaendelea na vile nabeba beba mizigo, I think I'm not just a normal intercessor wa kuombea mahitaji. Naomba Mungu nishirikishe kwa ile ambayo umekusudia. Glory be to God. Ndio maana akamtokea Isaiah akauliza, nani tutatuma? Na ni nani ataenda kwa niaba yetu? Because beleni Isaiah alikuwa tu mnabii wa kawaida. Bado alikuwa mnabii. Na alikuwa tu anafanya kazi ya mnabii ya kawaida tu, kazi ya kawaida. Hata waombezi, tuna waombezi wa kawaida. Wale huwa wanaomba na hawachoki kuomba, lakini maombi yao ni maombi ya kawaida, level yao ni level ya kawaida. Praise the name of the Lord. Lakini ikafika nyakati ambapo Mungu akawa anatafuta mtu ambaye atamtumia. Na akauliza, nani ataenda? Nani atatusimamia? Actually the question is, who will go on our behalf? Kwa hivyo kazi ambayo alianza kufanya kutoka hapo haikuwa kwa ajili yake. Alikuwa ni kwa sababu yeye ni wa kusimamia wengine. Yeye ndiye wa kuenda kwa niaba ya wengine. Yeye ndiye anaitwa forerunner, anaitwa mtangulizi. Hallelujah. Yeye ndiye anaenda mbele. Yeye ndiye rank breaker. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeye ndiye lazima aingie ndio wengine waingie. Yeye ndiye lazima asimame ndio wengine wasimame. Na ninajua hapa kuna watu Mungu amefanya chaguo lake kuwa watu wa kusimama kabla ya wengine, watu wa kutangulia kama kabla ya wengine, watu wa kuvunja boundaries kabla wengine hawajafika katika jina la Yesu, because that was the responsibility of Moses to go ahead. Hallelujah. Maana ile barabara alikuwa apitie, hakuna mwingine amepitia. Kwa hivyo Mungu alitafuta mtu ambaye anaweza pitia hiyo barabara. Wewe achana na hasira za Musa na kisirani yake na mambo yake na background yake. Mungu aliangalia na akaona hii kisirani yake ndio ninategemea. Hata wewe katika jina la Yesu. Najua anaona vile unabebaga mambo ya maombi. Ukisikia kuna jambo linahitaji maombi hata kwa kanisa unalibeba kabisa. Najua Mungu amekuwa akiangalia na amekupima na anaona moyo wako unaweza. Sasa tunamwambia Bwana leo tunasema ndio. On this mountain umechagua kuwa una raise waombezi, kuwa una commission waombezi, kuwa unawabebesha mizigo waombezi. Hata mimi kutoka kwenye madhabahu haya niinue na unipe neema. Sema niinue na nipewe neema. Niinuliwe na nipate neema. Niinuliwe na nipate kibali. Katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. So from this altar, makusudi ya Mungu ni kuinua intercessory ambassadors. Hallelujah. Si mnajua kazi ya ambassador? Ambassador ambaye yuko Amerika wa Kenya, kazi yake huko ni kutetea maslahi ya taifa lake. Hana ajenda yeyote ya Amerika huko. Anakaa huko lakini hana ajenda yeyote ya hiyo taifa. Hata akisikia mambo inaendelea huko hawezi zungumza, hawezi sema. Hata akisikia watu wameongezewa tax Akiwa huko, hata mafuta ya huko ikipanda hawezi zungumza. Haleluya. Lakini jambo la taifa lake likiwa sabotaged, kukiwa kuna mtu anaharibu ajenda ya taifa lake, masilahi ya taifa lao, ndio huwa anatetea. Najua hapa kuna intercessory ambassadors. Praise the name of the Lord. Ambao wakisikia mambo ya mbingu, kuna watu wanaifanyia kwa njia mbaya. Praise the name of the Lord. Hawawezi kunyamaza. Hao ndio wanasimama mbele za Bwana na wanasema this is too much, na jambo lazima lifanyike katika jina la Yesu. Ndiposa Isaiah inasema do not give him rest. Wale wameitwa kama watchmen wasinyamaze na wasimpe yeye nafasi ya kupumzika usiku na mchana, wamtafute yeye na waliitie jina lake mpaka aestablish. Hallelujah. Siuaminie Mungu that I can be one. I can carry that assignment. I can carry that fire ya intercessory ambassador, ya the prophetic watchman katika jina la Yesu. Maana kuna nyakati waombezi walilala na mambo mabaya ikatendeka, madhabahu mabaya ikainuliwa. Sasa Mungu amekutana na wewe na Mungu amekuona wewe na anasema it is the time ya kubadilisha serikali katika jina la Yesu. Mtu atoke Mizpah akiwa na neema. Mtu atoke Mizpah na authority. Mtu atoke Mizpah akiwa na nguvu ya kwenda kutangaza menemene tekele peres. Yaani ufalme wa huyo mganga tunafikisha mwisho. Ufalme wa huyo kuhani wa kuzimu tunaufikisha mwisho. Ametunyanyasa miaka mingi, lakini leo tunatangaza ya kwamba hatatawala tena. Oh, hallelujah. Amen. Watu kama akina Danieli, akina Shadrach, Meshach and Abednego, they were not just ordinary intercessors. Na ndiposa unaona wanakutana na upingamizi wa kila aina, wanapangiwa hata kifo, lakini Mungu hawezi kubali wakufe kwa sababu ajenda yao, ajenda ya uombezi wao ilikuwa beyond personal need. Maombi ya Danieli ilikuwa beyond personal need. Maombi ya Shadrach, Meshach and Abednego ilikuwa beyond personal need. Glory be to God. They carried the burden, the agenda ya Mungu ya kubadilisha taifa, ya kufanya taifa lote limwabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli. Na ndiposa unaona hata wanapangiwa moto, wanawekewa moto ya kuangamiza, lakini wanasimama, wanasema hatuogopi hiyo moto, tunajua Mungu atatuokoa, na asipotuokoa tutaingia kwa hiyo moto. Sikuwe na watu ambao ni waombezi, wana confidence kama hiyo. Kuna mambo haitaendelea mitaa yako. Kuna waganga hawatainua vichwa. Kuna diviners ambao wametuzunguka everywhere, wamejaa. Wamejaa everywhere. Ama kwenyu hawako, wanainua tu kanisa, tumesijui tunakaa namna gani, tuna mafunzo inakaa namna gani, tuna mienendo inakaa namna gani, tuna mambo. Oh, hallelujah. Tusiposimama vizuri na tusipotetea makusudi matakatifu ya Bwana, hatutashangaa sana, maana tutatokezewa na shakahola ingine. It is everywhere. Hii mambo inatendeka, lakini God is looking out. Ni nani ambaye ninaweza kumtumia? Nani huyo ambaye amegraduate kutoka kwa level ya maombi ya kujinyenyekeza? Maombi ya kujinyenyekeza. Hatusemi ni mbaya. Maombi ya kujinyenyekeza iko sawa, ina nafasi yake. Praise the name of the Lord. Lakini pia lazima tuweze kuingia katika level ya maombi ya kubeba jukumu la Bwana.
Ile apostle ametufunza hapa ya intercessory army, jeshi la Mungu ambalo Mungu alimwambia, I think pia ni Jeremiah, akamwambia wewe ni rungu. Yaani nikitaka kupigana vita sitafuti mwingine, natembea na wewe katika battlefield, maana ninajua nitachomoka na ushindi. Wangapi hapa tunaweza tumika kama rungu ya Mungu? Ya kwamba mchawi akiinua kichwa kwa maeneo yenyu, wewe ndio Mungu anachomoaga. Na anakutembeza one prayer night, anakutembeza one kesha, anakutembeza one prayer walk, anakutembeza one prayer drive around that village, na asubuhi yake huyo mganga ameenda, amehama. Praise the name of the Lord. Sio tunasikia wamekuja, tunanunua ploti mahali pengine, tunahama. Tunasikia kuna vitu inatembeaga usiku, tunahama hiyo ploti. Tunasikia sijui nini inafanyika kwa hii ploti, hata wewe na hiyo biashara yako mnahama. Hatutahama. Sema hatuhami sasa. We have known why Mizpah exists. It is for an apostolic commission to raise intercessors, to commission them, to send them out as revivalists, as carriers of revival fire. Praise the name of the Lord. To be sent out as igniters. Ya kwamba kama kuna moto ulizima wa maombi kanisani mwenyu, baada ya maombi ya siku 7 Mizpah, unabeba moto. Ukirejea hiyo nyumba ya Mungu inawaka moto. Ifanyike hivyo. Kama kuna waombezi ambao wamepewa jukumu makanisani kwao, tunawaombea katika jina la Yesu. Vile Paulo alimwambia Timotheo ya kwamba fan the fire, fan the gift. Inasema nini? Fan the spiritual fire of revival. Aliambiwa chochea kipawa ambacho kiliwekwa ndani yako kwa njia ya kuwekelewa mikono. Hata wewe kuna kipawa cha uombezi, kuna mafuta ya uombezi ambayo ulipokea. Ukirejea katika huduma yako, moto inawaka. Oh, hallelujah. Na tunabeba moto, tunashikisha watu wengine katika jina la Yesu. Ya kwamba ukianza kuomba anga inabadilika. Kama we ni wa kuabudu, mkianza kuabudu anga inabadilika katika jina la Yesu. Oh, we believe it for God. We believe it for our generation, and we believe it for our territories, and we believe it for our families. We believe it for the future of our generations. Katika jina la Yesu. That we cease to be ordinary intercessors. Lazima Mungu atubebeshe hii moto, lakini itakuwa ni baada ya kusema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Yes. Every time you come to this altar, tafadhali carry the mindset and the mentality that I'm not just going to the prayer mountain. I'm not just going to the prayer center. I am going to a fountain of revival fire. And something must be revived in my heart. Something must be revived in my spirit. I know I am heavily burdened. I know I am going through a lot of pain. I know I have gone through many struggles. But the moment I get to that altar, the moment I get to Mizpah, let every burden be lifted up and let my heart be revived. Let the fire that was dying in my heart begin to burn in the mighty name of Jesus. That is why we gather here. Amen. Otherwise, tungeomba huko kwa prayer garden na mtu aende. But there is more to this gathering that we have gathered today. Glory be to God. Hapa ndio Mungu huwa anatushirikisha. Hapa ndio huwa tunapokea empowerment ya kiungu. Hapa ndio huwa tunapata nguvu mpya ya kuendelea kusimama na kazi ya Bwana. Hapa ndio wale ambao tunafifia tunachochewa. Glory be to God. That is why the worship lazima ihame kwa level ya kawaida katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Kama tunaabudu, tunaabudu kwa kumaanisha, tunaabudu kwa moyo na kweli. Amen. Kwa roho na kweli. Oh yes. Amen. Kwa hivyo hata leo tunasimama mbele za Bwana.
Sio tu kama waombezi wa kawaida, but as those that are ready to carry the mandate of this ministry. Katika jina la Yesu. You can be anywhere in this world and be a carrier of the mandate of this ministry to impact generations, to affect families, communities, territories, institutions with the fire from this altar. Katika jina la Yesu. Glory be to God. Na kama vile Mungu ametuambia kupitia Malaki 1:11 ya kwamba majira imefika wakati uvumba hautachomewa mahali umekuwa ukichomewa, lakini majira imefika ambapo uvumba utaanza kuchomewa hata mahali ambapo mataifa wamekusanyika. Naomba wewe uwe ni wa kuchoma uvumba mahali ambapo watu wa mataifa huwa wanakusanyika katika jina la Yesu. Na naomba mahali umeajiriwa, may you be entrusted with a prayer ministry. That devotion for that institution, naomba uwe entrusted katika jina la Yesu. And if it does not exist, may God grant you favor katika jina la Yesu, that you shall begin one in Jesus' mighty name. Wakati mumekusanyika kwa family gathering, naomba uwe entrusted ya kwamba wewe ndio una nafasi ya kuongoza maombi, wewe ndio una nafasi ya kuleta mahubiri. Na ukipata hiyo nafasi, jua ya kwamba it is more than a family prayer, ni more than an introduction prayer. Oh, hallelujah. Oh, praise the name of the Lord. Na hiyo ndio itapendeza na itafurahisha moyo wa Mungu. Hiyo ndio itaridhisha moyo wa Mungu. Hiyo ndio itashibisha moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapewa nafasi ya kufunga mkutano wa familia. Yaani unaanza vile huwa tunaanza Mizpah. Unaweka foundation mzuri, alafu unaachilia that heavy intercessory prayer. Kila mtu anafungua macho, anaachwa ameshangaa. It can happen. Inua mkono, sema it will happen in my family, in Jesus' mighty name. Na nashukuru Mungu, mimi niliqualify. Hakuna mwingine anaweza omba kwetu. Iwe ni general gathering ya jamii yote, hawawezi maliza pasipo mimi. Kama niko hapo nifunge na maombi. Na siwezi funga na maombi kama sijatoa agenda ya kwanza na ya pili na ya tatu. Sisi wote tuombe, halafu ninafunga. Na hata ukitoa agenda ni very strategic, maana Mungu amekuwa akikufunulia yale mambo ambayo lazima mudeal katika umoja wa familia. Sasa unawaambia tuombee jambo fulani, anti-marital spirit. Tunaona anti yetu alitoka kwa ndoa, dada yetu alitoka kwa ndoa, fulani alitoka kwa ndoa. Wacha kabla tumalize, wacha tukuje pamoja tuaminie Bwana ya kwamba hii roho ya kuvunja ndoa haitaendelea tena. Kila mtu ainue sauti yake, wacha tuombe. Unaomba, mnaomba, alafu unaachilia maombi ya kufunga. Huoni hiyo ni mzuri? Hiyo ndio Mungu anatafuta kwako. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio Mungu anatafuta, hiyo nafasi. Sio unaambiwa ufunge alafu summary na unafunga. Hapana. May we have favor. May we carry the favor katika jina la Yesu. May we carry favor in our institutions. May we carry favor in our family gatherings. May hata kama huonekanagi, tunaomba uanze kuonekana. Maana ukipokea commission na upokee mafuta ya ukuhani, oh hallelujah, hakuna vile hautaonekana. Na si lazima uwe na kola. Unaweza pata kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu. Hii ordination ya intercessory commission si ya kuwekwa kola. Hapana. Ni ya kupewa kibali, ni ya kupewa mwito na mzigo na neema ya kusimama katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Bwana, maana leo we are here for a commissioning katika jina la Yesu. We are here to be commissioned katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nishirikishe katika jina la Yesu. I desire to be the carrier Of this fire. Katika jina la Yesu, I desire to be the carrier of this fire, the mandate of this ministry. I declare in the mighty name of Jesus ya kwamba itathibitika, itathibitika, itathibitika katika jina la Yesu. The mandate of this commission, I declare I am part of this mandate. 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 Watoto hawataangamia kama nimenyamaza. Ndoa hazitaangamia kama nimenyamaza. I am part of this mandate ya kutetea makusudi matakatifu ya Bwana from this ministry, from this ministry, my Father of intercessory commissioner, my God of intercessory ambassador, my God and my Father, may I carry authority, may I carry, my Father, the authority and the mandate and the prayer and the legality, my God and my Father, to function out there in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh God, we thank you for Mizpah. We thank you for Mizpah. We thank you for the Apostolic Commission ya madhabahu haya ya huduma hii katika jina la Yesu, ambayo Bwana umechagua kwa sababu ya majira haya, ambayo umechagua kwa sababu ya kubadilisha maeneo ambayo Bwana tunaishi katika jina la Yesu, na maeneo ambayo Bwana unatupeleka katika jina la Yesu. We are ready to be the carriers of this fire. We are ready to be the carriers of this fire. Tutayarishe kwa nguvu na roho za Roho Mtakatifu. Tuandae, tuandae Bwana, tuandae, tuandae, tuandae Bwana as carriers of this fire in the mighty name of Jesus. You have gathered us here ili Bwana utuandae, ili Bwana tutayarishe katika jina la Yesu. Tutayarishe Bwana, tutayarishe Bwana, tutayarishe Bwana. Umesema kila chombo ambacho kitajitakasa basi kinaweza kutumika katika jina la Yesu. We are ready, Father. Tutakase, tutakase, tutakase na utushirikishe, tutakase na tufanyike chaguo lako. Wacha Bwana tufanyike makuhani katika mwito huu wa uombezi, tufanyike makuhani wa kutetea na kusimamia jamii zetu, vizazi vyetu, maeneo yetu, mwili wa Kristo, taifa letu, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana tutayarishe, ewe Bwana tuandae, ewe Bwana tuandae, ewe Bwana tutayarishe. Oh God Almighty, we are here, we are here, we are here. Tunasema ndio, tunasema ndio. Mtu ainue sauti aseme ndio, aseme ndio, niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari, niko tayari, nitumie, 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 nitumie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reparazoka, reperezia, rekabasuka, rekazekatoza, reperozeperia, rekazakataya, reketosina, rekazakataba, reketozineme, reparidezola, lekiandabaga, rekezokotoria, rekabakantariba, leperezia toleba, lekonamagandebesina, lekazoketeperia, lekozakata, ladeba korezorima, reketeria magadebozene, rekazole pekozina meza, lekazekatura bagada, rekezokapirosa indele mahanda galeba, indele hezolahanda bazina, endele mohariba zelebe, endele moselebe gedia, katika jina la Yesu. Wale Bwana na umekusudia leo Bwana watabeba mwito huu, watabeba makusudi ya mwito huu. Naomba katika jina la Yesu wapate kibali, wapate kibali, wapate kibali machoni pako katika jina la Yesu, wapate favor, wapate favor. Consecrate them, consecrate them, consecrate them, consecrate them. Cleanse them, Lord. Oh Father, cleanse them, Lord, and consecrate them. Cleanse them, Lord, and consecrate them in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shakaborizoka barazadeba rekezuna magandina zole bazaya Lekazekatarabagandelebe repazakatalabaganda. Naomba Bwana utawapea sauti, hawatakaa kimya, hawatakaa kimya, hawatakaa kimya, hawatanyamaza katika jina la Yesu, hawatanyamaza. O Mungu wa rehema, wakiwa maeneo yao hawatanyamaza usiku na mchana, wataliitia jina lako, watasimama na kutetea agenda, kutetea your prophetic desire in the name of Jesus. Unatafuta wale ambao watatetea the fulfillment of the prophetic desire in the name of Jesus. Naomba Bwana uchague akina mama, uchague hata wazee, uchague hawa vijana in the mighty name of Jesus. Let them be carriers of this fire. Let them be carriers of this fire. Oh Father, bring them together, bring them together, bring them together. Oh Father, to catch up the fire, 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 to catch up the fire. In the name of Jesus, when they go out, they shall go out on fire. They are going out with fire. They are going out with fire. They are going out with fire. Ya kuangamiza. They are going out with fire. Ya kuharibu. They are going out with fire. In the name of Jesus. Ya kuharibu na kubomoa. In the name of Jesus. Madhabahu na kazi za mwovu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Inua mkono wako kila moja na kuombea siku ya leo, kama vile Paulo anasema kwa Timothy, kila chombo ambacho kitajitakasa basi kinaweza kutumika kwa kazi ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Naomba leo upokee utakaso, upokee utakaso, upokee utakaso ambao unakufanya chombo ambacho kitatumika, ambacho kitaheshimika, ambacho kitapata favor machoni pa Bwana katika jina la Yesu. Naomba moto wa madhabahu haya ukutakase. Naomba moto wa madhabahu haya ukutakase. Moto wa madhabahu haya ukutakase, ili ufanyike chombo cha kubeba moto katika jina la Yesu. Ufanyike chombo cha kubeba moto katika maeneo yako, katika jamii yako, katika huyo huduma, maeneo ambayo umefanya kazi, katika jina la Yesu. May you be the fire carrier. May you be the fire carrier. May you be the fire carrier. May you be the watchman. May you be the voice that speak, oh God, on behalf of the generation, on behalf of the captives, on behalf of the oppressed, in the name of Jesus. May you be the voice that speaks their freedom, that advocate for their freedom, for their release, in Jesus' mighty name. Inua mkono wako, receive that fire. Receive that fire. Kutoka kwa madhabahu haya, ubebe moto, utabeba moto, nguvu na mamlaka ya kunyamazisha, ya kufunga na kuharibu, ya kukanusha maongeo ya kufunga, maongeo ya kulaani katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu na mamlaka ya kuharibu kazi zote za shetani katika jina la Yesu. May you carry that fire kama vile bweha zilizofungamanishwa na Samsoni zilileta uharibifu kwenye shamba la Wafilisti, hata sisi tunaweka mioyo yetu, mawazo yetu, imani zetu na roho zetu pamoja na nia zetu pamoja katika mwito huu katika jina la Yesu, na tunapokea huo moto in the mighty name of Jesus. Tunapokea huo moto kama ushirika, tunapokea huo moto as intercessory army, tunapokea huo moto as keepers of the flame, as the igniters in the mighty name of Jesus. Mahali tutaenda, let the fire burn, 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 let the fire consume, let the fire destroy in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika neema ya kiutume kwenye madhabahu haya, ushirikishwe katika haya makusudi matakatifu ya Bwana katika jina la Yesu. You are no longer ordinary intercessor. Wewe sio mwombezi wa kawaida.
Kutoka leo naomba katika jina la Yesu upokee mamlaka ya ukuhani katika mwito wa uombezi. Pokea mamlaka ya ukuhani katika huo mwito wa ukuhani, wa uombezi. Dhabihu zako zikubalike, ziwe zinakubalika. Ukiwasimamia wengine, maombi yako inasikika katika jina la Yesu. Naomba dhabihu ambazo utasimama nazo kwa niaba ya mji wako, maeneo yako, jamii yako, mwili wa Kristo, kwa sababu ya taifa, naomba zikubalike katika hicho kibali cha ukuhani. In the name of Jesus. Father, we thank you and we give you the glory. Shukuru Bwana kwa sababu ya kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Umeinuliwa katika kiwango kipya katika jina la Yesu. Utoke Mizpah ukiwa umeingia a higher rank, a higher dimension of your calling katika jina la Yesu. Thank you Father, maana umetenda na umetimiza. In Jesus name. Tushangilie Bwana.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.